Na hii story na Omosh unajua alisaidiwa na kina Jalango wakatoboka nini. So unajua Omosh yule wa Tahidi High. Basi anaitwa Kazingila.
Kazangela.
Kazangela.
Namuona wataidi.
Hey, huyu buda alisaidiwa mara ya kwanza. So akasema, akakuja tena kwa media akasema nataka tena usaidizi nyingine. Ingekuwa nyinyi mngeweza kumsaidia kwa mara nyingine ama ile ya kwanza ilitosha? Juu alichangiwa Domos.
Unajua Omosh ni mlaina.
Kweli?
Mtu akishasaidiwa mara ya kwanza, mara ya pili akirudi inakuwa ni kutafuta story, anatafuta story. Kwa hivyo mimi naweza daiaje? Omolo ndugu yangu.
Relax. Oh,
Shida iko kila mahali. Ng'ang'ana, tafuta do.
Bana.
Tafuta hustle. Amuka muku mtaani tufundishe mkoko. Wewe tunasema wewe ni msoa mkoko.
Ndani ya nyama.
Wacha kuchangiwa kama tukuchangie.
Omosh lakini alichoma ama ni aje?
Alichoma.
Hata sikuchoma. Kuna mawera.
Kuna mawera kwa
Omosh kamtaani tufundishe mjei. Kuna mamjei mingi mtaani, unaelewa? Imaanishi vile alidunda mara ya kwanza ama ya pili ati ni hivyo.
Amedunda hivyo.
kwanza ni mtu amekuwa.
Omosh unaweza rise tena, sawa? Na si lazima uraise na hiyo story ya talanta ati bado kuact nini nini ama kusaidiwa. Unaweza kaa mtaani na usearch na bado urecover tu, unaelewa?
But ulikuwa fan wa Omosh kabla atoke Tahidi?
Mimi nilikuwa fan wa Omosh mbaya, sawa?
Oje, shisha,
Sio Omosh, Oje, huyu mwingine alikuwa anataka nani?
shish, Freddy, Tanya.
Freddy, akina bana jo. Na akina Freddy huko kwanza ningependa hata mimi niulize swali.
Tanya. Hebu ulize hiyo swali.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Nataka tusikie.
Mtu kama huyo Oje, Omosh alikuwa anko yake kwa Tahidi, si ndio? Freddy sasa tukijaribu kucheki maprogi mob zenye kuna maprogi mob zenye ye mwenyewe amekuwa ni kama sijui director ama nienda anaziandika, siwezi mezea poa, unaelewa?
Omosh.
Au anaweza do nini kwa kile Omosh? Juu Omosh ni actor, mbona wasimfix kwa hizo? Mbona kwanza mtu kama Freddy asimfix kwa hizo progi zenye anachora saa hii, unaelewa?
True.
Kama ni mtu alikuwa anatambuana, kama ni mtu wenyewe amejua ametoka nefa, kumjenga ti maziwa, kumjenga do, yani do ndo maziwa. Kumjenga ti maziwa ati shika ujisaidie, hiyo si form. Mrudishieni kwa mbulu. Afanye ile kitu anaweza do
Warudishe kwa Mbulu.
Omosh alikuwa mseka tamaa.
best.
Ama tunaweza ambia Omosh akuje kwa Rofina TV.
Ama kuja kwa Rofina TV mumpromote,
Tumpromote.
Akamkola tukamwambia sijui nini nini.
unaelewa? Asione ati oh Mosh, usione ati utakuwa umerudi chini. Wewe ndio unajua nini unataka. Wewe ndio unajua mali life yako iko sawa. Wewe ndio unajua vile una kenye unapitia. Unaelewa? Mimi sijui, wewe unajua. Mimi nakuona tu kwa mbulu, Omosh anafaa saidiwe na mtandao, unaelewa? Sijui vile ulitumia ile ganji yako.
Amesaidiwa.
Mimi sijui. Lakini Kenya iko ni hii brother.
But kuna kitu ingine ili hurt sana wa Kenya. Nasikia Omosh alisema wale wenye hawajamsaidia ndo wana complain sana kushinda wale wenye walimsaidia.
Na huyo kuchukua advantage.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni basi kuchukua advantage na do ya watu.
Ni kuchukua advantage.
Lakini niulize swali lingine moja.
Cheza na do ya watu.
Juzi
Hebu kiasi tu. What advice aje Omosh?
Ametoa cheza na do ya watu. Utabebesha lawama mingi. Unajua do ya mtu ni laana.
Yeah, true.
Atakupea do uende umisuse. Pia hiyo do itakumisuse.
Na kakangu hapa, utamwambiaje Omosh?
Watu wanaweza weka lawama juu walitoa maziwa, lakini hakuna kenye anafanya.
na nasikia Jalango alimjenga kuruka.
Alimjenga kuruka, true.
Alimjenga kuruka, si ndio? Alimjenga karibu ka 1.6 na upuzi, si ndio?
Hebu ngoja.
Alidu nini na hiyo maziwa?
Kiasi tu.
Alifanya nini na hiyo do? Moshi alifanya nini na hiyo do?
Sinasikia Omosh unaweza msupport azidi kulewa ama aterminate hiyo story na kulewa kabisa juu ndo zote ni kama alizibwaga kwa pombe.
Yaani unasema nimpige ka
Ama
Sasa hapo
1 point.
Hapa inakuwa ngori.
alipigwa Omosh alishasaidiwa.
Yaani tunaongelelea mtu amesaidiwa na 1 point. Si ati amepigwa ngiri chwani ama
alisaidiwa vitu mob.
Omosh alishasaidiwa.
ngiri 30.
Kitu iko ni hii.
Oi, ngoja, hata mimi nataka mnisaidie jamani. Nataka ngiri 250.
Peke yake. Jitume bro.
Maliza hii maneno.
Tutaona vile tutawasaidia, hamna shida.
Haya, kitu iko ni hii, eh? Mimi nasikia alijengwa. Kwa hivyo anafaa kuwa alijisaidia na hiyo maziwa.
Naam.
Hata kama ni kidogo aje, unajua juu. Sasa alikuwa anatarajia apewe mamita kaa 10 mbao ati arudi yako stable.
Okay, nataka nikuulize na I'm very sure ushaiwatch Tahidi High kuanzia udogo. Ni kitu ilikuwa inajulikana everywhere, si ndio?
Sana.
What do you know about Omosh?
Oh, Omosh alikuwa mfani somehow kwa mtiaji either way.
Alikuwa ongezea sauti kidogo tu.
Niongeze kama sinanga sauti.
Ni sawa tu. Alikuwa funny somehow, mtiaji.
Mtiaji. But I don't think that matters.
Very sure unajua karakta wote wa Tahidi High, Tanya, Omosh, OJ, Freddy, Johnny.
OJ, Johnny,
Alafu sasa history ya Omosh. Wewe unaonaje Omosh man?
very sad.
It's very sad, si ndio?
Upewe opportunity such as that, unapewa do na Wakenya anajitolea, then unakudisappoint, unakuja kutuambia do ikutosha ama ikukufikia.
Kweli.
It's very sad, it's very sad.
Very sad. Advice gani utampa huyu jamaa?
Advice. I wish angefanya kitu constructive. Ama wangepea tu mtu mwingine opportunity hata kama si celeb. Juu kuna tu huku nje atajio 1 point something million.
Ilikuwa mnaweza advice aje Omosh achane na tei ama azidi kupiga tei yake tu? Juu tei ni kama ndo zilimdraisha tena.
Kitu iko ni hiyo. Sawa, kitu ni hiyo Mosh.
Abonge.
Acha niongee mbele ya Kamenje VDA. Sawa.
Relax, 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 tunaenda one by one.
Tulia bro, tulia bro. Sawa. Kitu ni hiyo Mosh. Wewe mwenyewe ndo unajimezea na wewe ndo unamezea, unakata maji juu ya nini, unaelewa? Lakini usigeuze tei. Tei ni starehe.
Sio scapegoat.
Tei ni starehe. Mimi ndio tunaweza kuambia. Mimi najua ni kijana mdogo, sifai kuwa nakwambia ati advice mingi, unaelewa?
Yeah, true.
Lakini tei ni starehe. Hata mimi sasa niko jaba yangu, niko tei yangu, lakini ni starehe. At the end of the day najua nina familia yangu kwa keja, mama na mtoi. Kuna pia vile nafaa kwenda kuwashughuliki na kuna vile pia nafaa kuwa najimanage.
Aliongea kwa
Sawa? Kwa hivyo usipeleke do yote kwa tei ati labda juu kuna kitu nakusumbua ama nini ama nini.
Omosh
Wewe jiamushe, tuonyesha majamaa bado unaweza.
Omosh alikuwa naye.
Wewe ni legend bana.
Okay, sawa, thanks. We Omosh, umesikia umeadvisiwa? We ni legend, jichunge.
Yeah.
Haya, bro, utamwambia je Omosh last word?
Naweza mwambia hivi Omosh, ndugu yao, pombe ni tamu. Pombe bila sukari inakuwa tamu zaidi.
Yeah.
Ikifika asubuhi ndo unajua utamu yake. Sasa mimi naweza kwambia acha kucheza na do ya watu, jitume. Alafu rudi kwa industry kama bado unaweza act. Rudi kwa industry, changamsha maboys. Lakini sasa watu wakisikia unakula kula do ya watu, watu mblame na wewe.
Live.
Ukweli.
Sio na hiyo roho.
Sawa, thanks Joe bro. Hebu nikumbushe ile jina.
Brasso.
Brasso Maina, mimi ni Jamil. Karibuni Rofina TV. Sawa, thanks. Haya.